Yes, bwana Captain Joe in the house again. Leo ni kwenye session hii na tutamsikiliza kiongozi wao ana yapi ya kusema juu ya Shadows, maana wana dansi ya kitofauti kwa kweli, na nimeona dansi yao nikasema ni vyema kabisa nikazungumza na hawa vijana wa Shadows, wanakaa mitaa ya Mererani huku hivi. Bwana kidogo. Yes bwana, huyu ndo kiongozi hapa wa Shadow. Hebu tumsikilize. Unaposikia Shadow, watu wanasema Shadow ni mambo ya giza. Na nyie labda mnaweza mkazungumzia nini, labda mnamaanisha nini kusema Shadows?
Shadows.
Yeah.
Maana ya shadows, kwanza tuko kila mahali, maana hata unapotembea kwenye mwanga utatuona anytime, asubuhi, mchana, jioni, lazima utatuona tu chini hapa, lazima. Kwa hiyo yani, kwa kifupi, kwanza sisi kwanza hatuna management, tunahitaji support na pia tunahitaji meneja kutuongoza sisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, kwa wale majamaa ambao wako Mererani, yani wale mabrokers, kuna vijana wao wako hapa hapa Mererani wanajiita Shadows, kwamba wao ni vivuli kila mahali wapo. Eiza Tanzania nzima. Nasikia juzi mmetoka Dodoma. Yeah. Ni kweli hayo au nimesikia sikia tu?
Hiyo ni uongo.
Ah, sio kweli.
Yeah.
Bia tafu. Bwana, vijana Shadows hawa ni hatari sana, nimeona dansi yao, na hapo pia ukiangalia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia utaona kuna clip walikuwa wanacheza. Vijana Shadows hawa wanahitaji support. Na vipi watu wakisema wanahitaji kuona katika social media yenu, labda mna Facebook page ama Instagram?
Tuna Instagram ila YouTube bado hatupo.
Okay, kwenye Instagram labda unaweza kuambia page yenu inaitwaje?
Inaitwa Shadows 888.
Shadows. Shadows 888. Okay, bwana Joe Boy Captain the only one, tupo na vijana Shadows hapa. Ni watu wa kufanya mambo makubwa, wale wenye support kwa ajili ya kuwasupport vijana hawa wapo Mererani, na unaweza ukawa brandi ya ukawawekea management, na pia ukiona video yao kama hii hapo inavyo display kwenye screen, pia naamini unaweza ukafanya mambo makubwa. Bwana, shout out sana kwa Shadows. Bwana Shadows imetisha sana wanangu. Yeah, Joe Boy Captain the only one. Yes.